Mambo ambayo tumeona kwa Ruto ni mambo ya kuhuzunisha. Ruto, nakuomba maliza 2027 mwende nyumbani.
Naambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, asante sana. Thank you so much, Rigathi, kwa kuchukua Mheshimiwa Cleophas Malala kukuwa party leader wa chama cha TCB. Western tumedharauliwa. Western watu wamekuona like sisi ni watu wa kufanya tu mambo yetu, baada ya kuunga mtu wanatuacha hivyo. Nashukuru kwa kupatia Mheshimiwa Cleophas Malala nafasi ya kuwa party leader wa hiyo chama. Jambo lingine ambalo nataka kuambia chama chetu ambacho kimekuja Western na kimekuja through Mheshimiwa Cleophas Malala ambacho kinaongozwa na Rigathi Gachagua. Serikali ya Mheshimiwa Ruto imekuwa ya uaji, unyanyasaji na kutokuelewa wananchi ndio waliwaweka mahali penye wakapo. Tafadhali Rigathi, tunaona mambo yenye inafanyika. Ukienda kuonekana mahali ukiambia Wakenya ukweli unafukuzwa. Ukienda kuonekana mahali unataka kutetea wananchi unafukuzwa. Usiogope. Western tuko na wewe pamoja. Na tutasukuma hili gurudumu lako mpaka tufike mwisho. Na tunangoja Ruto 2027. Ile mpira tuliweka kwa uwanja tukamweka State House, ndiyo ile ile mpira tunaenda kuweka kwa uwanja tumpeleke nyumbani. Na Rigathi ukuje na ukuje na nguvu. Na nataka kuongea kitu kidogo. Mheshimiwa Ruto, Kileo alikuwa hapa governor. Sisi tulipigia Kileo kura na akapita. Kileo akataka kupeleka case, ukamwambia ya kwamba wacha mimi ning'ang'ane nitakupea kazi. Ukampea kazi ya secretary. Muda kidogo ukamwekea vikwazo, ukamtoa. Saizi Kileo amechukua kuwa deputy party leader wa TCB. Wacha mdomo kwa Mheshimiwa Cleophas Malala. Wewe Mheshimiwa Rais umekuwa mtu wa kusimama na kujibu watu maneno. Kama utajibu maneno, ujibu maneno yenye unajua unajibu ya kwenda nayo nyumbani, sio kuendelea kuongoza serikali. Na Mheshimiwa Cleophas Malala, tunajua wewe ni deputy party leader wa TCB. Toka Nairobi kuja Western, anza kuweka mikakati, tafuta vijana, simama nao, tafuta wamama, simama nao, tuwekee mikakati, tutengeneze chama cha TCB ikuwe chama ya nguvu Western, kwa sababu Western kuna wale ambao wanajua ya kwamba tukitengeneza chama tunaenda kukulia hapo. Kuna chama cha Ford Kenya huku. Mudavadi amekuwa mwanamke ameuza chama yake. Kuna chama ya Ford Kenya na tunajua hiyo chama wanataka kukuja kusumbua nao 2027. Leta chama cha TCB 2027 ifike kama chama imeshika chini, kama uko na wafuasi wa kutosha. Na sisi kama vijana, mimi kama Gen Z nitakushika mkono beka kwa beka. Sisi ndio tulikuwa tunasimama kwa hii press tukikambia Mheshimiwa Ruto, na sisi ndio tunasimama kwa hii press tunakembia Mheshimiwa Gachagua. Ni lazima Ruto utaenda nyumbani, Gachagua State House.
Mimi ni furaha niko nayo kusikia Rigathi ameshikana na vijana wetu wa Kakamega, kama huyo Cleophas wetu tunamtambua huyo ni jamaa anaweza tupeleka mbali. Tangu mimi nikuje hii Kakamega najua Cleophas Malala ni mwanaume na kwambia tukiwa na Cleophas tutaingia State House. Mr. Gachagua, na kuomba tu uvumilie tu hivyo na ukuwe mwanaume, yaani usiwe na uoga, usitishwe. Najua wanakuandama lakini Mungu ako na sisi, tutaingia State House.
Chama cha kusikiza Wakenya.
DCP,
Chama cha kusikiza Wakenya.
Hiyo ndio kitu ambayo Gachagua alisema anatafuta maoni kwa Wakenya, na wamekuja na jambo moja, asikize Wakenya mnataka kusema nini. Wakenya wanahitaji maoni na wanahitaji kutoa maoni yao. Mheshimiwa Ruto, tafadhali, tulianza na wewe vizuri, lakini ukafika mahali ukaturusha kidogo. Wacha mwenye amekubali kutusikiza sisi kama Wakenya, tumpe masikio yetu na yeye atupe masikio yake, tufanye kazi pamoja. Nafikiria serikali ya 2027 hiyo imejulikana. Penye wamepatia kijana Malala hii kiti ya General Secretary, wacha deputy, waje akilishe Kakamega County, waje akilishe Western na ajaribu kutembea hata wakina Natembeao, wakina nani kutoka huko, asanye hao watu wote aweke kwa kikapu moja. Sisi vijana tuko hata kileo usipambane hapa Kakamega. Vijana ukisema ni left ni left, right ni right, wapi ni wapi. Na hiyo hata Mheshimiwa Bwana Ruto ulifanya mzuri, hata hiyo IEBC yenye umebuni hiyo kuja nayo hii kiti ya Malava hii Bwana Cleophas atakuonyesha kesho mapema sana kukuambia ataweka mtu yake hapo na atachukua kiti hapo. Hiyo kiti ya Malava hiyo ni ya Cleophas Malala. Hiyo tunamuunga 100%. Kuna vitu zingine ambazo Cleophas Malala mwenyewe anafanya, sisi tunamuunga mkono. Sasa tumefurahia Bwana Gachagua venye ulisema maoni kwa Wakenya usikize, endelea kusikiza na usikuwe na uoga. Kakamega tunakusupport 100%. Sisi wenyewe kama wana Kakamega, sisi wenyewe kama vijana, sisi kama wazee tumekubali na tumesema asante Gachagua kwa kuteua mwenzetu Cleophas Malala, na atakufanyia kazi utafurahia. DCP.
Chama ya
Sikiza Wakenya.
Mimi ni kijana. Kitu ya kwanza nataka nichukue nafasi nipongeze sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa kusema kweli, sisi watu Western tunatumiwanga kama ngazi. Kweli, kwa kusema kweli, mimi kama kijana nikiangalia 2022 ile kazi yenye Mheshimiwa Cleophas Malala alifanya kazi kwa Kenya Kwanza, wakashirikiana, wakaamua, wakasema raundi tumeamua ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kweli kabisa ile kazi yenye Mheshimiwa Cleophas Malala baada ya kufanya hiyo kazi, Ruto kuchaguliwa, Cleophas ndio huyu akaanza kuyumbishwa. Mimi kama kijana nataka nichukue nafasi nishukuru Mheshimiwa Gachagua sana kuchukua nafasi ya deputy party leader kupatia ndugu yetu Cleophas Malala. Mimi kama kijana ninajua kama Mheshimiwa Cleophas Malala angelikuwa governor wa Kakamega County, niko na hakika hata kama ni kupita akitembea town, niko na hakika mimi kama kijana angekuwa anaweza pita kwa vijana, lazima angeketi chini na vijana, asikize vijana zile shida zenye wanapitia ni shida gani. So mimi kama Collins nataka niseme nafasi hii kwa upande wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sisi tuko nyuma yako. Mimi kama Collins nilisema mahali penye Cleophas yako ndio penye mimi niko. So mimi nataka tuseme kama sisi vijana.